Iko dhana iliyojengeka kwa wengi kwamba Watanzania ni waoga kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusu taifa lao, ikiwemo masuala ya kisiasa. Dhana hii inahusishwa na matukio yaliyoripotiwa hivi karibuni ya watu kutekwa na kupewa vitisho na watu ambao wamebatizwa kwa jina wasiojulikana. Hii leo katika viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam, Kwanza TV imekutana na baadhi tu ya Watanzania, lengo kuu ikiwa ni kutaka kufahamu kwa nini hali kama hiyo imetutokea kwa sasa.
Sio kwamba waoga kwa kusema, ila waoga, lakini sasa sisi tunaangalia watu ambao wako ngazi ya juu na wengine kama mimi sasa hivi mimi siko kwenye siasa, mimi nafuatilia tu biashara yangu, naangalia wakubwa nasemaje, nafuata tu, lakini sio kwamba hatuchangii, sio kwamba hatuchangii mada, tunachangia, ila sasa hakuna la kufanya, kwa maana wao wakubwa sasa tunaangalia kama watafanyaje.
Watanzania walio wengi wanakosa self assurance, hawana uhakika wa maisha yao wao wenyewe binafsi. Haijalishi awe amesoma mpaka chuo kikuu. Tena hawa waliosoma mpaka chuo kikuu ndio wana shida sana kwenye hilo.
Naweza nikasema ni tabia ya mtu binafsi. Unajua hata shuleni wakati mwingine mtu anaweza akawa anajua jibu lake ni nini, ama mwalimu akauliza swali darasani. Anapouliza lile swali mtu akawa analijua lile swali na mwalimu anakuwa anahitaji mtu asimame ama anyoshe mkono ili alijibu, lakini mtu anaendelea kukaa kwenye dawati na wakati jibu analifahamu. Sasa ni tabia ya uoga, ni nature, ni asili ya mtu binafsi. Kwa sasa hivi watu wanaogopa kutoa maoni yao, kwa labda kwa sababu ya matukio ambayo yalikuwa yanatokea mwanzo, hasa majambazi kuwateka watu, ama kuna baadhi ya watu wanafanya matukio ya ajabu ajabu ambayo hayaeleweki. Sasa pengine yale matukio pia yamejenga uasilia wa mtu wa kuogopa, kwa sababu hata mwalimu akiwa mkali sana darasani, wanafunzi wanaweza wasimpe ushirikiano mzuri wa kujibu maswali.
Wanaharakati na wanasiasa wamekuwa wakisikika katika majukwaa mbalimbali wakiwahimiza Watanzania kujitokeza na kupaza sauti zao pale tu wanapoona kuna mambo yanayohusu taifa hayaendi sawa. Lakini watu wenyewe binafsi wanaionaje hali ya kisiasa kwa sasa?
Hali ya kisiasa kwetu iko katika ushindani wa pia wa magrupu mawili, makundi mawili. Sawa? Kundi la kwanza ni wale wanaotawala, wanaongoza nchi kwa sasa hivi. Sawa? Kundi la pili ni wale nao wanaotaka kuingia kuongoza nchi. Sasa pale ukiona kuna makundi ya namna hii mawili yanashindana katika staili za namna hiyo, nadhani jibu unaweza kulipata kwamba siasa ziko katika hatua gani. Sawa? Lakini ikirudi kwa ujumla, hali ya kisiasa nchini kwetu naweza kusema kwamba si shwari, kwa maana ya kwamba kwa wale ambao wanataka kukamata dola. Sawa? Lakini kwa wale walioko na dola, wao ni shwari kwa jinsi wanavyofanya. Sawa? Kwa sababu nachokiona kwamba wao wanaendelea kuhakikisha kwamba wanapambana kuondoa wimbi la wapinzani, yani wanaopinga kwa sana, ili wasiwaharibie mipango yao ambayo wanataka kuitekeleza kwa wananchi. Sio? Hawa nao upande wa pili wanapambana kwa kila namna ili waoneshe kwamba hawa wenzao waliopo hawawezi kufanya na hawafanyi chochote, ili wao sasa nao wakubaliki wapate ridhaa ya wananchi. Sawa? Hiyo shida ndio iko hapo.
Hali ya kisiasa kwa Tanzania sasa hivi ninaweza nikasema kwamba imebadilika sana tofauti na miaka ya zamani, kwa sababu unajua kuna watu wana kawaida ya kutoa ushauri hata kwa kitu ambacho hawana experience nacho. Mfano, mtu anaweza akawa sio dokta, lakini anataka atoe ushauri kwa mtu ambaye ni daktari kabisa, ambaye amesomea. Alafu sasa kwenye siasa kulikuwa kuna hali kama hiyo zamani, kwamba mtu anataka awe na mshauri tu rais, hata kama jambo lingine analolishauri hana uzoefu nalo na rais analiweza kuliko yeye, ijapokuwa maoni hayazuiwi, maoni ni haki ya mtu.
Wakati hayo yakiwa yanaendelea, baadhi yao wanadai kuwa hali imebadilika kwa sasa, kwani uaminifu umetoweka na hauko tena kama zamani, hali inayopelekea watu kutoaminiana na kuwa na wasiwasi pale wanapoulizwa kuhusu masuala ya kitaifa. Gerard Nyangali, Kwanza TV, Dar es Salaam.